Asifiwe sana. Na hiki ni kitu ambacho kimekuwa muda mrefu kinanisumbua kulingana na vile ambavyo Mungu ameniita na kuniambia. Mara nyingi huwa nasema jina Jiji la Baraka sijawahi kulifikiria kwenye mawazo yangu kipindi na draft mambo ya huduma, nikiwa niko chuoni, niko wapi, sijawahi kuwaza kitu kinachoitwa Jiji la Baraka. Nilikuwa na vitu vingi ambavyo nilikuwa naviwaza kuvipa majina. Sasa moja kati ya kitu ambacho kiliniponza mpaka kupigwa suspension mwaka wa tatu ilikuwa toka mimi naingia mwaka wa kwanza, watu walikuwa wananiita mtume, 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 mtume. Sasa wao huduma ya kitume hawaiamini. Sasa kwa hiyo siku moja mkuu wa chuo akasema, humu chuoni kuna watu wanaharibu chuo. Humu kuna mitume, kuna manabii, kitu ambacho si hatutaki kwa wao. Sasa andika, akagawa karatasi, andika jina, kama kuna mtu ni mtume, kama kuna mtu ni nabii, kama kuna mtu ni mzinzi, kama kuna mtu ni mwizi, kwamba anakisafisha chuo, anakitakasa. Basi sasa mimi kwa sababu nilikuwa niko mwaka wa tatu, toka watu wanaingia mwaka wa kwanza, wananikuta na ni mtume, mtume, mtume hivi. Jina langu likaandikwa kama Masia, likaandikwa pale. Mtume Muhini, Mtume Muhini. Makaratasi yakawa mengi. Mkuu wa chuo akaona hii issue serious. Kwa hiyo mwisho wa siku nikaitwa kwenye baraza la walimu. Baadaye Mungu akanifundisha akaniambia, usipopiga hatua mimi nami siwezi kwenda na wewe. Kwa hiyo unatakiwa uanze kupiga hatua na mimi nitakuwa pamoja na wewe. Hiyo ikawa inanisumbua, napigaje hatua? Kwa sijaelewa, napigaje hatua? Mungu akajaribu kunipa picha ya hata pale tulipo, akanikumbusha kwamba hiyo huduma yenyewe ambayo mmeanza mpaka sasa hivi mlipo, mlianza na mirunda tu 7, mlianza na vitubai vipande viwili. Na kama mlianza katika mfumo huo, Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana hata hivi hapa unaona hili jambo linafanyika, mimi sijui kuhusiana na kamera, mimi sijui kuhusiana na music, lakini kuna watu ambao unawafuata kwamba kwa sababu unajua huyu ni mtaalamu kwenye kipengele fulani, kwamba hapa 1 2 3.